Tazama hii taarifa ambapo mahakama ya Mombasa imetoa amri kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kupokea karatasi zake na kumuidhinisha Sonko kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kupitia tikiti ya chama cha Wiper. Sonko aliwasilisha kesi mahakamani akidai kwamba alifika mbele ya tume ya IEBC kuwasilisha stakabadhi zake ila zikakataliwa kwa misingi kwamba alifika kuchelewa. Fatma Bugu anatupa mengi.
Majaji hao wamesema kuwa IEBC ilikiuka kipengele cha 27 cha katiba kuhusu usawa na kutaka Sonko ajumuishwe katika orodha ya wagombea ugavana.
Declaration that the petitioner is eligible under Article 180, Sub-Article 2, as read with 193, Sub-Article 3 of the Constitution, as a candidate for the to vie as a candidate for the seat of Governor Mombasa County in the forthcoming elections.
Pia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilikuwa imekataa kumuidhinisha Mike Sonko kutokana na hatua ya kubanduliwa kwake kama gavana Nairobi mwaka 2020.
That there being an appeal pending before the Supreme Court in connection with the petitioner's impeachment, the rejection of his nomination papers under Article 79 of the Constitution was in contravention of Article 47.
Mgombea mwenza wa Mike Sonko, Ali Mbogo, amesema kuwa ndio kwanza mkoko unaalika maua na sasa ndani ya siku 26 watapiga kampeni zao usiku na mchana kuhakikisha wanajinyakulia kura za wakazi wa Mombasa.
Siku 26 ni chache, lakini sisi tumejitolea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tumetembea katika jimbo lote la Mombasa, kuwashawishi watu wetu wa Mombasa wajue kuwa sisi ndio ambao tutaweza kuleta mageuzi.
Sisi tunashukuru mahakama ya Kenya kwa sababu imekubali kwamba Mike Mbuvi Sonko anafaa kupatiwa nafasi aitishe kiti cha Mombasa. Na tunataka tuwaambie maasidi wetu kwamba Mombasa twasija.
Wawaniaji wengine ugavana Mombasa ni pamoja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir wa chama cha ODM, aliyekuwa seneta Hassan Omar wa UDA, naibu gavana Mombasa William Kingi wa chama cha PA, Daniel Munga ambaye ni mwaniaji huru na aliyekuwa mbunge wa Nyali Awiti Bollo wa VDP. Kilichosalia sasa kukamilisha kipute hichi ni Sonko kujumuishwa katika orodha ya wagombea wa ugavana katika kaunti ya Mombasa kwenye chapisho rasmi la serikali na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Fatma Bugu, NTV Mombasa.